Na mbuzi 100 wanaletwa kwenu ili hawa mbuzi wazalishwe wawe sehemu ya mtaji wenu wa maisha. Mbuzi mmoja mnada wa Kibaya anauzwa shilingi 70,000. Ukipiga mbuzi 100 maana yake tunaongelea habari ya milioni 7. UCRT inaingiza mbuzi 100 kwenu, tuone mbuzi wakiwa wanafanya nini? Wanaongezeka. Mimi baba yangu alikuwa mfugaji. Ninajua baba yangu alikuwa mfugaji, alikuwa mkulima na mfugaji. Mbuzi wanazaa mara ngapi? UCRT wamesema mbuzi atakapozaa mara ya kwanza, huyo wa kwanza akuzwe kwa ajili ya kwenda kwenye jamii nyingine kama hii kuiwezesha tena sehemu nyingine. Kwa hiyo mbuzi 96 watakapozaa tutakuwa na mbuzi wangapi? Mbuzi watoto wangapi? 96. Tuna uwezo wa kwenda kwenye jamii nyingine ya Akie tukawapelekea mbuzi 90 na ngapi tena? Ndani ya miezi mingapi? Ndani ya mwaka mmoja. Atazaliwa baada ya miezi 6, atakuwa miezi 6, atahamishwa baada ya mwaka mmoja kupelekwa kwenye jamii nyingine. Tukilifanya hili kwa miaka 3, tutakuwa na Akie ambao ni 96 mara 3. Ukizidisha unapata 288 kama sikosei, watakuwa wamepata mbuzi. Kama watakuwa wamepata mbuzi Akie 288, maana yake tuna familia 288 zitakazokuwa zimewezeshwa kuwa na mifugo. Lakini mwaka wa tatu familia itakayokuwa tumeiacha huku nyuma na mbuzi yule wa kwanza itakuwa na mbuzi watano. Umeelewa vizuri? Itakuwa na mbuzi watano, unaongeza na yule aliyeachwa pale, itakuwa na mbuzi wangapi? 6. Na hawatakuwa 6 tu kama ninavyosema, kwa sababu mwaka ule wa tatu mbuzi aliyezaliwa mwaka wa kwanza atakuwa anaweza kufanya nini? Kuzaa. Ni uongo kweli? Kwa hiyo ninaamini mbuzi hawa wanaoletwa leo hapa, labda niseme Mheshimiwa Diwani, itabidi tuendelee kufanya uangalizi majina yale tutakayokuwa tumepewa, kuona baada ya miezi 3 mbuzi hawa wapo au hawapo. Tusifanye kazi ya kuwapa mbuzi alafu tukapotea. Tutakuta mbuzi wote walikwisha liwa mchuzi, walikwisha chomwa, watu wako pembeni wamechomwa wakala na pombe kidogo, alafu wakafanya sikukuu. Hatuleti mbuzi hawa kwa ajili ya kunywa pombe na sikukuu. Tunawaleta mbuzi hawa ili wafugwe wawe wengi, muendelee kula sikukuu, lakini mbuzi wakiwa wanafanya nini? Wanaongezeka. Umenielewa vizuri? Kwa mimi nitajitahidi na uongozi wote huu, baada ya miezi 3 4 tunakuja. Tukija hatuiti kikao, tunakwenda kama ni mama huyu tumempatia, kama ni Mele tumempatia, tunaenda kwa Mele, hodi, karibu. Na tunakuja mapema saa 12 mbuzi hawajatoka. Ili usije ukatuambia wameenda kuchunga kumbe umeshamla. Tunakuja saa 12, hebu tuoneshe wale mbuzi. Umefikisha wangapi? Sababu nina mama mmoja kule Magungu aliniambia amefuga nguruwe wawili. Nikawaona. Nilipokwenda siku nyingine akaniambia walikufa wote baba. Lakini nikajua huyu aliwala hawa nguruwe hao. Samahani ashakumu mzima tu si bwana. Astaghfirullah unasema. Nikajua huyu amewala hawa.
Kwanza tutachukua kwenye uzao wa kwanza kila mbuzi anapozaa ili kusudi kuendelea kuwapa Wandorobo wengine. Na katika kuongea kwangu mimi pamoja na Wandorobo nimewaambia wasifanye mchezo pia na hawa mifugo, sababu tunataka pia kama shirika kuona manufaa, kuona wanafaidikaje baadaye. Isije ikatokea kwamba na wao tunawapa alafu baadaye wanawatumia visivyo, wauza na kadhalika. Na ndio maana mbuzi wote hawa ni wa kike. Na baada ya kusema hivyo, mimi napenda tu niwaambie ndugu zangu wote walioko hapa kwamba hii kazi ambayo tunaifanya UCRT tunaifanya na serikali siku zote, na tuko na serikali. Kwa hiyo tunapokuja kufanya kazi hatuji tu kama UCRT, tunakuja kwa sababu ya mapokezi mazuri ambayo tunayapata katika ngazi za serikali hapa. Mkurugenzi amekuwa akitusaidia kwa hali na mali. Tunapokuja tunataka wataalamu wilayani, ni chap chap tunakwenda kufanya kazi, tunaenda nao kama ni mafunzo, kama ni nini, na DC hilo pia analifahamu.
Hii ni kwa sababu tunachokileta katika jamii ni mambo mazuri. Yote tunayoyaleta nasema ni mambo mazuri ya kuwasaidia wanajamii wa Kiteto. Ni wilaya nyingi ambazo zilitakiwa zipate haya manufaa, lakini kwa bahati nzuri sana Kiteto, na katika Kiteto tuna vijiji kama 10 ambavyo wanafaidika na UCRT. Iwe ni mafunzo, iwe ni nini, kila kitu wanafaidika. Kwa hiyo napenda nichukue nafasi hii kuambia viongozi wangu kwamba tunashukuru sana sisi kama UCRT. Tunashukuru kwa ushirikiano wenu. Nafikiri mimi naweza nikasema katika kufanya kazi, wilaya inayoongoza kwa viongozi kutusaidia ni wilaya ya Kiteto. Inaongoza. Hii nasema kabisa kutoka ndani ya moyo. Wilaya ambayo tunapata, yani saa yoyote tukihitaji msaada wowote wilayani, tukimpigia mkurugenzi, hata DC kama alivyosema ndugu yangu diwani, leo ni siku ya Jumamosi, lakini ameona ni vema akafika hapa akafanya hiki ambacho kinatakiwa kufanyika. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba Kiteto mmepata bahati ya viongozi ambao wanajua kazi yao ya uongozi. Ingekuwa ni sehemu nyingine wangeanza kusema leo sina nafasi, labda tusubiri mpaka Jumatatu siku ya kazi. Lakini wao wakasema hapana, kwa sababu sisi ni wadau wa maendeleo, wakasema lazima waungane na sisi. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, mkurugenzi na viongozi wengine, mimi nawashukuru sana, na sisi UCRT tunawaahidi kwamba tutaendelea kufanya kazi na nyie kwa lolote lile ambalo linawezekana, kwa sababu ya ushirikiano wenu ambao mnatupa sisi kama UCRT. Baada ya kusema hivyo, mimi naomba sasa nirudi nikaketi.
Atejo amajoki ashe amaa nkishu nikinchoo mee pookin entorrono enaisumbuaya paalo peepuoi aamir amu amaa nanu nemeeta nkonyek kaja aiko paamir.
Ninashukuru kwa msaada huu ambaye imenipa ili niokoe maisha yangu naye niwe juu kwa ajili mimi naye ni wazee.
Kwa hiyo yule nani alisema ile mama yule aliuliza maswali, yule ndugu yako.
Ni mtoto wake.
Nimeona ile mama mmoja aliuliza maswali hapa.
Mtoto.